1:18 Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla hawajakaribiana, sema kabla hawajakaribiana, akaonekana kwamba ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kabla hawajakaribiana akaonekana
Unisikilize mambo yaliyotokea, ninakupa mambo yaliyotokea wakati huo, alafu wewe uimagine. Kijana ametoka, kijana wangu hapa Steward ametoka ameenda kumchumbia Rebeka. Na sijasema kwamba ndio uanze kumchumbia, unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usije ukasema lile ni mkono wa Bwana, ni maono baba akamuonesha. Haleluya.
Amen.
Ikitokea tutafurahi, lakini usianze kusema kwamba si umeona pale mimi sijakupita. Hawajakaribiana kwa haraka haraka jamii lazima ikasema kabinti haka ni kamalaya haka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamii lazima iseme hivyo. Yaani umechumbiwa alafu una mimba. Kwa watu wa pembeni watasema yaani huyu kijana kamkosa tu na kamweka ujauzito. Kumbe hata na kijana hahusiki. Umeelewa hapo?
Amen.
Kijana afanyeje? Hahusiki. Na hata binti mwenyewe hahusiki. Kwa sababu binti hajatoka kwenda kufanya uzinzi, naye hata hahusiki. Ila taarifa alipewa. Sema amina katika jina la Yesu. Taarifa ya kwamba utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alipewa taarifa. Hizo habari tutazisoma pia baadaye katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Kuanzia pale tutasoma. Lakini sasa hivi na kuonesha jinsi ilivyokuwa. Sababu Biblia hapa inasema hivi, kuzaliwa kwake Yesu Kristo ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Kijana hahusiki, si nimekwambia hahusiki.
Amen.
Akaadhimu amwache kwa nini? Kwa siri. Amwache kwa siri. Kwa siri asimwaibishe. Maana yake kimya kimya kwamba bwana, mimi siwezi kuwa mwanamke mjamzito kusema ukweli. Kwa sababu inawezekana na yeye mwenyewe aliamini kwamba huyu binti kaenda kufanya uzinzi, ameshindwa kuvumilia mpaka siku ya ndoa. Kwa naye akaamua afanyeje? Amwache. Haleluya.
Amen.
Na nitakufundisha pia hapa ujue ni namna gani jinsi ilivyo ngumu kuzaa kitu kikubwa.
Amen.
Kuna wakati lazima watu wakukataa. Hata wale ambao uliamini hao watalisupport, unakuta kuna wakati wanakukataa kwa sababu ya kitu ulichokibeba.
Amen.
Kitu ambacho unataka ukizae. Ngoja nikwambie, leo hii ukitaka kuendelea kupatana na watu, ukitaka kila mtu akusifie, utakaa kwenye maisha yako uzae kitu kikubwa.
Amen.
Ili uzae kitu kikubwa kwenye maisha yako, kubali watu wakukatae. Mama ukapokea kitu kikubwa kimeingia ndani yake, lakini kile kitu kinaanza kuwa mwiba kwenye maisha yake.
Amen.
Jamii inaanza kumuona hafai. Hata yule mwanaume aliyemwamini naye anamkataa kwa sababu ya kitu kikubwa ambacho kiko ndani yake. Sema amina katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu, sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jamaa akaadhimu amwache kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, kabla hajatenda, alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. So jamaa alipokuwa akifikiri hayo, malaika wa Bwana akamtokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akamwambia usimwache, usimwache. Kuna wakati mbingu zikutetee.
Amen.
Mariamu mpaka hapa hawezi kujitetea. Useme tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, haijawahi kutokea mimba iingie tu bila mtu kukutana na mwanaume.
Amen.
Haya maajabu unayotuletea Mariamu, usituone si marofa, mwongo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali unafika mbingu peke yake ndio zikutetee.
Amen.
Haleluya. Kila unayetaka akuelewe akuelewi, kila unayemkimbilia akuelewe akuelewi. Mbingu peke yake iinuke kwa ajili yako. Haleluya. Na katika wakati huu Mariamu, mbingu peke yake ndio iliyoamua kumtetea. Na Mungu atoke mwenyewe aende kuwaambia watu. Na ndio maana mimi waga nawaambiaga hivi, usitafute kujitetea. Usitafute kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi hivyo sijafanya, mimi sio mchawi. Mimi wewe unajua kwamba wewe sio mchawi. Sasa cha nani? Mbingu zitasimama hata kama sio mwaka huu, hata mwakani. Mimi sijaahidi kuchoka kumsubiri Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni swala la muda. Kuna wakati adui anaonekana kama amefanikiwa. Kuna wakati maneno yanaonekana yana nguvu na kama yamefanikiwa. Lakini nataka nikwambie hivi, ni swala la muda tu, mbingu lazima itainuka kukutetea. Mariamu akatetewa na mbingu, mbingu ikasimama ikaenda kusema akufanya uzinzi, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni Mungu ndiye ameweka kitu pale ndani. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hapa anamwambia naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu. Sasa ndo anaambiwa kimsingi mwanaume sasa anapewa jina naye. Anaambiwa huyo kuna mtoto mle ndani. Huyo mtoto ni mtoto special. Sio mtoto wa kawaida, ni mtoto wa kimbingu. Sasa huyu taarifa hizo hana. Mariamu taarifa anazo. Yaani Mariamu anajua hichi kitambi hiki. Aliyeingia huko ndani Mungu.
Amen.
Unanielewa vizuri mtoto wa baba? Hivi una mimba afu unajua aliyeingia huko ndani Mungu.
Amen.
Na ndio maana anaitwa mbarikiwa kuliko wanawake kwa sababu Mungu aliingia kwenye tumbo lake.
wote,
Ubarikiwa hauji kwa sababu nikabeba mimba ya Yesu. Ubarikiwa unakuja pale Mungu alichagua tumbo lake.
Amen.
Akae kwenye tumbo lake miezi 9.
Amen.
Ungejisikiaje? Kwa Mariamu alipokuwa kifano akiwa na mimba alikuwa akiomba, anaombaje? Ataomba macho yake kuelekea juu au atakuwa analitazama tumbo? Alipokuwa akiomba, si anajua Mungu yumo. Alipokuwa akiomba anasema, "Hey, Baba nisaidie." Au "Hey, Baba nisaidie." Anafanya mambo ya ajabu. Hapa ndo hapa shetani alipopigwa hapa chenga ya maana. Na ndio maana mpaka leo kuna watu hiyo huamini kitu. Kuna ndugu zetu hawaamini hiyo. Sasa sio lazima waamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema sio lazima. Sio lazima amini, sisi tulioamini tunajua na tumepokea neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Humo ndani kuna mtoto na mtoto jina lake Yesu. Alafu sasa angalia, anatoa sababu. Nani anayetoa sababu? Malaika. Mungu mwenyewe anatoa sababu kwa nini huyo mtoto anakuja. Anamwambia maana yeye ndiye atakayewaokoa, atakayewaokoa. Maana yake ni mwokozi. Maana yake ni mkombozi. So amekuja kama mkombozi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu kaja ili akomboe. Sio kuwafanya watu wale ubaba. Not yet. Amekuja ili akomboe. He is here to save. He is here to redeem. Sasa amekuja kuwaokoa watu wake. Yaani katoto kadogo kana watu. Hujasoma vizuri. Hebu soma huo mstari. Soma huo mstari. Soma huo mstari. Soma wote kwenye Biblia, soma. 1 2 3 anasemaje? Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake. Hapo hapo mtoto ana watu wake. Ushaikuona? Mungu huyo. Hamna mtu mwenye watu. Yaani mtoto kaja, kumbe kaja kuwaokoa watu wake. Ana watu wake. Wewe ulipokuja kuna watu wako.
Amen.
Utaki?
Amen.
Utapita wapi? Utaenda wapi? Utaishia wapi? Kila kitu kimeshaandikwa.
Amen.
Haleluya. Anakuja kuokoa. So ni mkombozi. Yesu ni mkombozi, amekuja kuokoa. Sababu ya kwanza kwa nini Yesu amekuja duniani ni kuokoa. Sema kuokoa. Amekuja kuokoa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Amekuja kama mkombozi. Huyu sio kama wale waimba mapiano sema tumekuja kama mazombi. Tumekuja kama wakombozi. Nimekuja kama mkombozi. Mtoto amezaliwa kama mkombozi. Tena anasema atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo kumbe leo ni sikukuu ya watu wenye dhambi. Haleluya. Kwa hiyo leo wenye dhambi wanatakiwa washangilie, maana mkombozi wao ndo alizaliwa. Sema amen. Sema amen. Haleluya.
Wenye dhambi wanatakiwa washangilie, maana mkombozi wao amefanyaje? Amezaliwa. So alikuja kwa ajili ya watu wake wenye dhambi, sio tu watu wake, tena wenye dhambi, awaokoe na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini awaokoe na dhambi? Dhambi ndizo zilikuwa zinawaua watu hapa. Kwa hiyo Yesu amekuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Na dhambi zao. Dhambi zilikuwa zinawatesa watu. Wakati huu Yesu anakuja duniani, dunia ilikuwa inanuka dhambi. Yaani ilikuwa bado kidogo tu Mungu amalize dunia pale pale. Haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 16 anasema, tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake kulikuwa kuna uangamifu unakuja, kulikuwa kuna mauti inakuja. Alipokuja huyu jamaa akakinga mauti ya Idi. Yaani mauti ya Idi ni kwa sababu Yesu alizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen. Hata wewe ambaye leo utampokea Yesu azaliwe kwenye maisha yako, mauti haitakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sema amen. Sema amina kabisa. Hayo yote yamekuwa, sema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Hayo yote yamekuwa ili litimie. Kumbe sio geni, lilishanenwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nabii. Nabii gani tena? Huyu ni nabii Isaya akisema, ngoja nikupe alichosema afu nikwambie ni miaka mingapi alisema, afu jambo limekuja kutimia. Haleluya. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu, Mungu, Mungu pamoja nasi. Watamwita jina lake Emmanuel. Kimsingi, today is my best day.
Amen.
Sema amen. Emmanuel. Mungu pamoja nasi. So yule jamaa, yule Mariamu amebeba kale ka mtoto tumboni hivi, kabeba Mungu pamoja na wanadamu. Si nimetoka kukwambia hapa.
Amen.
Sababu nyingine kwa nini Yesu azaliwe ni Mungu alitaka kuja kukaa na watu wake.
Amen.
Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mungu alitaka kuja kukaa na kina nani? Na sisi. Sema na sisi.
Na sisi.
Haleluya.
Amen.
Sababu hiyo nimekupa nyingine. Mungu alitaka kuja kukaa na nani? Na watu wake. Mpaka hapo kuna sababu ya kupika ubwabwa hapo? Sijasema usiende kupika. Sitaki uwe na pressure, una hela unaanza kuwa na pressure. Pale kuna lidelege, pale nyumbani lidelege, kuna mkunungu. Koroga. Mwanangu, koroga. Pika, maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitoka nje baadaye na nguo zako hizo nzuri, mtu anajua umekula biriani. Kumbe umepiga zako mkunungu. Usisahau tu kujifutafuta hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona inakuzingua tu baadaye umerudi nyumbani ukiona mambo elewi, nenda kanunue maandazi ya Bakhresa, tia chai, kutane kesho. Maisha yaendelee. Sema amen. Lakini Yesu azaliwe ndani yako. Sema Yesu azaliwe ndani yako. Sema kumbe Mungu ananipenda kiasi hiki. Alitaka aje akae na mimi. Kwa hiyo kila wakati ambapo mtu, ndio maana Yesu, sio Yesu amekuja hivi ili awaokoe watu na dhambi zao. Maana aliwatoa watu kwenye dhambi. Maana yeye alituhamisha toka kwenye nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ametuleta kwake, ametutoa kwenye dhambi. Wakati wowote pale mtu anapoamua kuielekea dhambi tena, maana yake anajitoa kwenye Mungu pamoja na wanadamu. Umeelewa hapo kirahisi? Maana kila dhambi unayotenda unasema mimi kwenye huko mimi sipataki. Si ndio ulipotolewa huko kwenye dhambi? Umeletwa huko. Ngoja nikupe sababu ya tatu afu nielezee. Sababu ya tatu, Yesu alikuja ili atengeneze ufalme wa Mungu duniani. Yaani alizaliwa ili atengeneze ufalme wa nani? Wa Mungu duniani. Afu sisi aliyotuokoa tuishi, tuwe wana wa mfalme katika ufalme huo. Tuwe watoto wa kifalme katika ufalme huo, watoto wa Baba. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu yote aliyetubu dhambi ametolewa kwenye ufalme wa giza, ameletwa katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Na ndio maana, sema ndio maana, kabla ya yote kuna mtu mmoja anaitwa Yohana.
Akasema tubuni, kwa maana nini? Ufalme wa Mungu umefanyeje? Umekaribia. So Yesu amekuja to build a kingdom, kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Acha uzima milele, uzima milele tunaenda, lakini hapa duniani ufalme. Sisi tuliookoka tumeingizwa katika ufalme wa Mungu. Tunaishi katika ufalme wa Mungu, ufalme ambao haupigwi na mtu yoyote. Ukiwa ndani ya huo ufalme, kiongozi ni Mungu mwenyewe. Sema amina. Ufalme ambao unaogopwa na wachawi, ufalme ambao unaogopwa na majini, ufalme ambao unaogopwa na mapepo. Aliye ndani ya ufalme ana ukuu wa Mungu, maana anaishi pamoja na Mungu, unaitwa Mungu pamoja na watu wake. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo tunapompokea mtoto azaliwe leo, tunaukaribisha ufalme wa Mungu uingie wapi? Ndani. Ruhusu leo mfalme azaliwe ndani yako. Na mtoto mwenyewe ndio mfalme. Just imagine, mtoto mwenyewe ndio mfalme. Mtoto mwenyewe ndio mfalme. Haleluya. Haleluya. Ehe. Na Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanaye akamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alienda akaoa hivyo hivyo. Watu sasa, mawifi sasa. Mwanamke gani? Una mwanamke na mimba. Najua hapo mawifi hapo. Najua Wahehe. Najua Wahaya. Wachaga hapo mnakubali hapo. Watu wa Singida mnakubali hapo. Hapo lazima mweke vikao vya ukoo. Eh? Eh? Mtakubali hapo. Wangoni mnavyojua kuupilimba ulembe. Eh? Wangoni hapo sema kiani sasa lepa wenga wenga. Eh? Wangoni hapo Wanyakyusa hapo shaka jeba jeba jeba. Hii haikubariki, haikubariki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akamchukua mke baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Mungu. Kumbe sababu ndo hii. Kama sababu ndo hii, nachukua mke wangu. Kwa hiyo nikawe baba yake mlezi wa Mungu. Kwa jamaa alipokuwa hivi anaishi duniani pale fundi seremala, anajua akimwangalia mtoto anasema God. Alipokuwa anakosea alimchapa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kukosea Yesu. Katika watoto wake hajawahi kukosea. Utaniambia amejuaje? Akosea hii, hajawahi kutenda dhambi, Biblia inasema hivyo. Yaani mtu safi. Kwa hiyo hajawahi kufokea wewe mjinga wewe, sio kama babu yako. Hamna. Hamna. Babu yake nani sasa? Mungu kama babu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa mtu poa, yaani kwanza ana hekima ya ajabu. Just imagine siku moja ndio ile mbele mbele huko amepotea. Akiwa mtoto mdogo wanamtafuta, anaenda kumkuta hekaluni. Sasa, hey, vipi? Umetutaabisha mimi na mama yako hapa tumekutafuta kweli kweli. Ah, jamani, hamkujua, hamjui kwamba inanipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu. Ina maana wanajua kwamba huyu dogo kwa dingi yake ni hekaluni. Sisi tunalea tu. Na mtu hajanielewa mahali hapo. Sasa huko hekaluni kulikuwa kunachimbika wasomi wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Wakuu na makuhani kule wamekaa wenye elimu zao, wamesoma Bible school, wana madigrii ya theolojia, kila dogo wanastaajabu hekima aliyokuwa nayo bwana mdogo. Sasa katoka mbinguni tutamweleza nini? Haleluya. Ndio Mungu ndio mwenye elimu zote. Umtwambie maswali. Ndio maana kwenye maisha yako alipokuwa akitaka kumtenda tayari ashajua. Kama leo hii, yaani kabla hujaenda kutenda kitu ashajua. Ndio huyu jamaa ana sifa zote za uungu. Pokea Yesu, pokea Mungu ndani yako. Sema amen. Haleluya. Mpaka jamani ndio anajiuliza pembeni, anasema tukisema kwamba hivi atajibu hivi. Haleluya. Na ndio maana wakienda wakimtega kwa swali, naye anauliza swali. Kwenye swali utakalolijibu ndio umepata jibu lako. Alafu ukisema sijui, anakuambia tena mimi sijui. Alikuwa anaelewa, anayo hekima ya kimungu. Kwa just imagine jamaa sasa kajua, kumbe ni God, kumbe Mungu kaingia ndani ya watu na mke wangu. Sawa, nachukua. Analea mimba, analea, anajua Mungu yuko Mungu. Haleluya. Sasa je, Mariamu, unajiuliza Mariamu vipi? Mate alikuwa anatema tema, anatema si mimba. Lakini akifanya anajua lakini God. Uchungu alisikia.
Haleluya. Ni Mungu kaamua azaliwe kikawaida kama mtu. Sema amen. Aje duniani kama wanadamu wengine wanavyokuja. Mungu angekuja, naomba unisikilize. Nisikilize. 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 Mungu angekuja kama alivyo, dunia ingepasuka. Dunia hii haiwezi kumbeba Mungu. Yaani dunia hii haiwezi kumbeba Mungu. Kwa Mungu alijisimpolize. Si umenielewa? Alijidogosha. Sema ile dunia niliyoitengeneza ili watu waende kule duniani lazima wapite kwenye njia moja tu ambayo ni mwanamke. Kuna mimi ili nguvu zangu zisiharibu dunia. Kuna mimi niende kama wengine, niingie ndani ya yule mwanamke, nivae mwili yule, kwa sababu hamna njia nyingine ya yeye kuvaa mwili, lazima aingie. Na mtu hajanielewa. Naomba nikwambie tena. Mapepo yanaweza kuvaa mwili. Yanaweza kumkuta hapa Deriki, yakatui yameingia, lakini yameingia kwenye mwili mchafu. Kwa Mungu angeweza tu kusema ngoja niingie kwa kinga. Sasa kinga wakati anavuta bangi, mwili mchafu, ushachafuliwa. Umenielewa? Kwa alikuwa anataka safi, mwili safi. Na ndio maana damu ya Yesu ni safi, inanena mema kwa sababu haina uchafu. Za kwetu sisi zina uchafu. Pamoja kwamba tumeokoka, lakini ni chafu. Umeelewa hapo? Kwa alitaka mwili msafi ili akija duniani asiuchafue ule mwili. Na mmoja kati ya watu waliopata kuishi hawajawahi kuuchafua mwili ni Yesu. Ila alipobeba dhambi zetu pale msalabani. Umeelewa? Pale hata Mungu mwenyewe aligeuka hivi, alikuwa anaona uchafu. Maana amebeba dhambi. Kwa pale akachafuka, akafanyika laana. Maana imeandikwa amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya msalaba. Nisiende huko Pasaka. Nimeenda hadi Pasaka, mimi nakielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nimeenda Pasaka. Lakini sasa kimsingi lazima umjue Yesu. Why alikuja? Kwa sababu kuna neno ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukombozi ndio unakamilika kule msalabani. So kimsingi kutoka leo mpaka anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo sisi ndio tunaazimisha huko kufa na kufufuka kwake hapo mbele mbele kidogo, miezi kama mitatu ijayo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So jamaa akaanza kuishi maisha ya nini? Kuna mtu anasema sasa inawezekanaje yeye Mungu? Ni Mungu. Ni Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 9. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikwambie, kama unataka uwe mtu hatari na mtu mwenye nguvu sana, mjue Yesu. Mjue, kumjua Yesu ndio upako wenyewe. Jua elimu ya Yesu. Hata nyinyi wahubiri mnatafuta sana kuwaperemba watu. Yaani mnatafuta sana tuna vitu fulani muonekane na ufunuo. Ufunuo ni Yesu Kristo. Sio mbona mimi ninavyoelezea? Mimi ukitaka nimuelezee Yesu nitakuelezea mpaka mwenyewe utafurahi. Simalizi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umjue. Mjue kweli kweli. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina. Aya 9. 6.
Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Amen. Maana kwa ajili ya nani jamani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Listen to me. Maana kwa Biblia inaanza kusema maana kwa ajili yetu mtoto. Huyo ni Isaya. Sasa pale ndipo wanasema kama ilivyonenwa na nabii Isaya, ndio huko nabii Isaya ni miaka isiyopungua 400 kabla mtoto hajaja. Aliona. Nabii aliona miaka karibuni 400 kabla mtoto mwenyewe hajaja. Yaani isiyopungua 400 kabla mtoto hajaja. Aliona mtoto anazaliwa kwa ajili yetu. Na yeye anajiweka huko. Yeye alikuwa anaona hiyo miaka 400 kabla mtoto mwenyewe hajazaliwa. Yeye anaona mtoto anazaliwa. Kwa kimsingi hata na yeye alikuwa anaona mtoto anazaliwa kwa ajili yetu. Aoni kwamba itakuwa miaka 400 baadaye, yeye anaona muda huo ndio mtoto anafanyeje? Anazaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Kwa hiyo maana pale anasema maana kwa ajili yetu mtoto amefanyeje? Amezaliwa. Yesu amezaliwa kwa ajili yako mpendwa, katika jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, kama nilivyokuambia, amekuja kutengeneza nini? Ufalme wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Sema mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu na Roho Mtakatifu. Alafu hapa anasema Mungu ni Mungu. Hey.
Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Ni nini hapo nimesema?
Mungu mwenye nguvu.
Lakini ni mtoto. Mtoto alafu Mungu tena mwenye nguvu. Maana unampokea mtoto kuna nguvu inaingia ndani yako, inazaliwa ndani yako. Hallelujah. So if you want power, power. Pokea mtoto. Pokea Yesu. Hallelujah. Kimsingi leo ni siku ya kuongezewa power, sio kuongeza maubwabwa ndani ya tumbo. Ongeza lakini ukiwa una power. Sema power. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Hallelujah. Anasema Baba wa milele, Baba wa milele.